Breaking news: NTV after kununuliwa na yule Mtanzania Mkenya mwenye ako na ofisi kubwa sana hii Kenya. Kwa nini ndio mnatuletea sasa hivi the stolen ballot? Kwa nini mnataka kupiganisha tribe mbili? Kwa nini lazima mpiganishe tribe mbili? Kwa sababu election inakaribia na nusu ya ile tribe ingine, hadi hata si nusu kidogo, wanasema nini? Broad based. Na wale wengine wanasema one term. Mnataka kuwakumbusha nini? Mnataka kuwakumbusha vitu za 2007 kuleta uhasama kwa jamii.
Guys, as much as the NTV documentary is well documented, very accurate, very strategic, very credible, but this credibility must be questioned because it cannot appear that the documentary is being released after the passing on of Baba Raila Amolo Odinga and 1 year to a general election. That means there is a hidden agenda behind this thing. There must be somebody, there must be something, there must be a message that is trying to be driven. And I believe strongly that this message is to divide and rule between the Luo community and that of the Kikuyu community. We are seeing you people. Mumeona mambo ni kubaya. Mumeona hii election ya 2027 mambo ni one term. Sasa nyinyi mumeona muanze kugawanisha jamii ya Wajaluo na Wakikuyu. Hiyo ng'o, tunawaambia ng'o. Raundi tumeonea 18. Na raundi we will work with all communities to ensure that mambo ni one, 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 one term siku zote.
I am just from watching The Stolen Ballot, which is a documentary that has been aired by NTV, and it sends me back to the conversation that we had, where as we were told that a while back NTV was sold to a Tanzanian tycoon. But Ndindi Nyoro came and told us something very simple, that there is a Kenyan face behind this, the Tanzanian person who bought what? Who bought NTV. And you do not need to be a political analyst to really understand what is happening or the kind of narrative that we are trying to be sold at the moment. At the moment, it kind of seems like there is a narrative that is trying to be sold to the people from the Lakeside region, for them to have a mental note or a reminder rather, for them to know who is it that really stood by Baba when his votes were being stolen in 2007. And I keep on saying, wanazidi kutubeba kama nani? Sijasema kitu. Wanatuona kama nani? I haven't said anything. Because let us be honest, how many years is it right now that they finally choose or decide to air such kind of a documentary? Watu si wajinga bana. Watu si wajinga. What is your thought on that documentary? I really want to hear from all of you.
NTV released a documentary on how 2007 elections were rigged or were stolen from Raila Odinga to the advantage of Mwai Kibaki. A lot of people think that this documentary is going to affect people like Martha Karua or maybe the opposition or the Mount Kenya region, but the real impact or the real casualties are ODM people. Kwa sababu Ruto is trying to seek relevance kwa ODM bases, especially Luo Nyanza. People who subscribe to the nini of Raila Odinga, the empire of Raila Amolo Odinga. Now Ruto is telling them, "Hey guys, I stood with Raila Odinga in 2007. When things were bad, I stood with him. So guys, stand with me to 2027." Hatuna shida na hiyo, but now ODM must be very careful kwa sababu you can see Ruto is trying to enter in their backyard pale Nyanza because amepoteza MPs over 70 instantly because of the withdrawal of Mount Kenya votes. Unaget hiyo? So he has to find a way of getting those MPs because hata let's assume amerig 2027, ameingia office without MPs itakuwa ngori. So what is he going to do? The only place he can get those other votes ni nini regions, ODM regions. So he would go to Nyanza, and you saw he has started from Homa Bay. He started with Kasipul constituency. Aroko was his candidate. Ni venye tu hakutaka kuweka waziwazi. You've seen ODM crying mambo ya zoning. And then, ODM will make their mistake as always. They will give direct tickets. Ama wafanye by election fulani hivi yenye kufishifishi, mtu apewe ticket. But then Ruto will post his candidates, mostly independent, kama hata waweka na UDA, and they will win. Yeah, because ODM sahi unajua Raila yuko. Raila was the only person who could convince people that, "Hey guys, I need numbers in parliament."
But now Raila hayuko. So ODM must be really worried. If you saw the resignation of Oyugi Magwanga, it should worry them more because Oyugi Magwanga akikuja next anakutana na Gladys Wanga. And President Ruto is going to make sure Gladys Wanga arudi ground ya kwake Homa Bay. Atamtembeza nationally campaigning for two term, while Oyugi Magwanga anapewa pesa, anakuwa funded na anapewa logistics from government, any kind of support, intelligence, any kind of support he needs. So that's how President Ruto is going to take over Nyanza region. And you've seen them pushing a narrative that, hey guys, kwa nini tukae ODM to support Ruto from broad based na tunampenda sana juu tunampenda sana, let's join UDA na tumsupport for once. That's Ruto and his PS Raymond Omolo pushing for that slogan. So what NTV should also do, let them release how to 2017 elections were rigged, how 2022 elections were rigged. Yeah, for us to have a clear picture of what has been happening, kwa sababu hatutaki one-sided story that favors you when you are outside, but when you are in you don't show it.
After niliona ile documentary ya Stolen Elections pale NTV jana ikituonyesha vile Mwai Kibaki literally snatched, stole Raila Odinga's presidency, imenikumbusha that some of the people who were part of stealing or covering up that stolen election are part of the Kenya Kwanza government, directly or indirectly. And one of them is a cabinet secretary. One of them alitumia docket yake hiyo time, alitumia misinformation to mislead the public about what's going on. It's not about voting peke yake, because Raila Odinga had all the votes. Kama ingekuwa about voting, Raila Odinga would have won that particular presidency. But it's about voting and also protecting the votes. As in, how can we ensure that we have a free, fair, verifiable election?
Wadau, mimi nasikia watu wanasema 2027 kura itaibiwa. Bwana, hiyo ni ndoto ya mchana uko nayo. Kama ulikuwa hii Kenya, ha? 2024 wakati wa finance bill, kama ulikuwa hii Kenya 2024 mwezi wa sita wakati wa finance bill, na ukaona vile kulijaa, ukaona demonstration kila mahali, ukaona we brought the government, we brought the entire republic on its knees. Kama ulikuwa, mention any town yenye hakukuwa na demonstration, alafu sasa kuja sasa Nairobi capital city. I am telling you, I am telling you, kama hukuona, kuna video hapa, I'll send a video here of how many people were in town. The way tao kulijaa ni kama siafu, my friend. Hiyo archives kila mahali, kuanzia bus station, kila mahali, that nobody could be in town. Yani hakukuwa na magari town. The place was entirely packed and people pushed their way mpaka wakafika parliament. Kama ulikuwa hapa na bado in your stupid mind bado unaamini ya kwamba ati Ruto can steal elections na hakuna kitu itafanyika, my friend, hii si 2020, hii si 2007, na hii Kenya si Uganda, na Kenya si Tanzania. I am telling you, ipatikane tu ya kwamba hapa Ruto, sema saa hii, ipatikane tu ya kwamba Ruto ameshindwa na kila mtu anaona tu huyu Ruto amelemewa na kura, hafikisha hata 3 million. Alafu sijui ile manipulation kama kina Kibaki ianze ati sijui oh, network imepotea, oh, kidogo kidogo sijui stima zinapotea, oh, kidogo kidogo, alafu sasa sijui ati wameenda kutangaza Bomas. My friend, hata hiyo Bomas hawatatoka. I am telling you, Kenyans are fierce. Kenyans are not cowards. I am telling you, what I saw on that particular date, what I saw kuanzia Kencom, what I saw hiyo parliament way yote, what I saw kutoka Uhuru Park, si Ngong Road, si Jogoo Road, si Thika Road, watu wanatoka Thika mguu wanakuja wanapatana Juja, watu wanapita Ruiru mguu, watu wanakuja mguu, my friend, all sorts, watu wanakuja mpaka town. I am telling you, watu wametoka Jogoo Road mguu, Dandora, watu wametoka Kayole mguu, wengine wametoka Tasia mguu, and people got to town on that particular date ya finance bill, and they brought akina Ichungwa wakitoroka na ndege wakitoroka, ma MPs wakitoroka na ile tunnel ya chini, and we were there. I am telling you, marisasi zinapigwa miti, hiyo miti yenye iko hapo Hapo hii kaburi ya Baba Uhuru Kenyatta hapo hapo Parliament, marisasi zinapiga watu wanaanguka, wengine wanabeba, wengine wanawapeleka. Kuna medics wa waria walikuwa, hiyo ni Holy Family Basilica kama hiyo church inaitwa nini? Watu wanapigwa marisasi, watu wa mbele wanaanguka, wenye wako nyuma wanawashika, wanawapeleka, and people keep coming and people keep coming and people keep coming. I am telling you, hiyo kitu ikafanya Ruto akaingiza baridi, akavunja cabinet yote. Hii kitu ilifanya Gachagua akakimbia Nairobi akaenda Mombasa. Hii kitu ilifanya Ruto was scared. Kama muonangi hiyo video hapa online, Ruto akijaenda pale State House akienda kuvunja hiyo cabinet. You think it's gone? Ama you think wale watu walikuwa town walikufa wote? You think so? And let me tell you, during that time kuna supporters wa Raila wenye walikuwa washaingia broad based, Raila hata alikuwa ashaanza kuwarm up na Ruto kitambo, and they were saying wow, hawezi demonstrate. By the way, finance bill, Kisumu did not demonstrate. They did not. So see, it is Luos who made those people go to the street. It was not. Huh? It is the people that got angry. Angalieni Sultan Hamud, Wakamba walitoka kwa barabara. Kitengela nani angepita? Every place including Ruto's own backyard. Eldoret, Kapsabet. Mention every place. Kakamega, Busia, every place. Nyahururu, Nyandarua, Mukurweini, huko kwote mpaka Garissa, Mombasa, every place. So kitu inadanganya William that he can steal votes. Wewe fanyia tu Wakenya what. By the way, hakuna Mkenya ako na vita na wewe. Wewe fanyia Wakenya what is supposed to be done. Na hii story, the more tunasikia mambo yako, sijui unaingililia story ya Nairobi Hospital. The more tunasikia hizo story, the more tunasikia sijui wewe ndio unanunua ma Safaricom, wewe ndio unanunua mafuta. The more tunasikia, I warned you before and I will warning you again. The more hizo negative stories zinakuja, zina pile anger, animosity ndani ya watu. The more watu wanasikia tu ati sijui wewe saa hii ndio una supply chuma, sijui uko na kampuni ya ceramics ya kutengeneza tiles, sijui wewe ndio unataka kuiba hii Nairobi Hospital, sijui wewe, all those allegations zina pile anger. Na siku yenye kitu tu spark moja itafanya hivi, this time round people will know that sasa Raila mwenye alikuwa analetanga handshake sasa hayuko. So I just want to tell you mapema, do what is right. Hii kujita stamp, hii kujipiga kifua, hii vitu zenye hao watu wako wanafanya Nairobi Hospital and it is being seen. Hii vurugu yenye unahangaisha kina Tuju hizo vitu zina, by the way, I don't know who advises you. Hizi vitu tu kidogo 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 zina pile tu animosity, zina pile revenge, zina pile anger. And one day kakitu kadogo kataspark kitu kama hiyo. Kama unaonanga mavideo vile kulikuwa kumejaa tao, kama unaonanga hizo videos, and I'll share one hapa muone vile kulijaa, and Kenyans were united. Hakuna mtu alikuwa anasema huu ni Mjaluo, huu ni Mkikuyu, huu ni Masai, hakuna. In fact, mi nakumbuka matatu yenye ilitubeba because hapo huwezi enda na personal car, tulibebwa bure, tulibebwa bure, tukaenda tukawekwa pale pale inaitwangaje hii kanisa Baricho Road hapo tukawekwa hapo na gari zikarudi, because people were like, today we are going to stand in solidarity with the Kenyan constitution and with solidarity with the people. I am telling you, ngojea bure kabisa.
Good morning. Tuchukue kura. Tuchukue kura. We have 17 months to decide who we are gonna vote for. Decision ya kuchagua mse tunaenda kuvotia haifai kukuwa like haste. Hafai kukuwa hata kwa mind yako time unaenda kuchukua kura. The only thing that should be in your mind time unaenda kuchukua kura ni the Kenya you want. So chukua kura. After tumechukua kura, let us sit down and assess. Tuangalie hawa watu wote, tuwa scrutinize one by one. We are not making the same mistakes we made in the previous years. We are not making those mistakes. Tafadhali. So chukua kura and then we decide who we are gonna vote for. We have 17 months to make that decision. But for now, ukienda kuchukua kura, just ask yourself, what is the Kenya that you want?
Usinibo bo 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 bo. Usinibo wekustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize jo sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris apatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.